Nichukue nafasi hii kuwapongeza viongozi wana CCM na wananchi wa Ruangwa kwa mambo yafuatayo. La kwanza, kwa kazi kubwa mliofanya kwa pamoja kuleta mageuzi makubwa sana Ruangwa. Mimi nimepata nafasi ya kupita Ruangwa miaka ya 80, miaka ya 90, miaka ya 2000. Ruangwa ya leo nilikuwa natembea na waziri mkuu namuuliza, hii ndio Ruangwa niliwahi kuona miaka ya 80 au sio? Kuna mabadiliko makubwa sana, kuna maendeleo makubwa sana. Lakini msingi wa maendeleo, msingi wa kwanza ni watu kuwa wamoja. Na hapa imedhihirika. Kila aliyesimama kuzungumza jambo moja limekuwa dhahiri: Ruangwa kuna umoja wa kupigiwa mfano. Ndugu Waziri Mkuu, nakushukuru sana kwa uungwana wako na kwa unyenyekevu wako. Kila kiongozi anapojishusha watu wanamuinua. Ukijitukuza watu wanakushusha. Waziri Mkuu ni mtu mtaratibu, mpole, muungwana, mcheshi. Hizi ni sifa ambazo kiongozi anatakiwa kuwa nazo. Nimesikia sifa nyingi mlizokuwa mkimpa, mkafika mahali mkasema tungependa aendelee kuwa mbunge wa Ruangwa. Sidhani mnasema hivyo kwa kumpamba au kwa sababu yuko hapa, lakini mnasema hivyo kwa sababu ya kazi nzuri anayoifanya. Ndio maana wananchi wa Ruangwa wanasema wangependa kuendelea kuwa na wewe, si kwa sababu nyingine yote. Na mimi nina hakika mkiendelea kumpa nafasi ndugu Majaliwa kuwa mbunge wenu, Ruangwa itabadilika na itapita wilaya nyingi sana katika nchi yetu. Nimemsikiliza kwenye taarifa yake, nimeangalia mtandao ulivyokuwa ukielezea maendeleo. Jambo moja ni dhahiri, spidi yenu kwenye maendeleo sio spidi ya kawaida. Mimi ninapata fursa ya kutembea nchi nzima, natembea majimbo yote, wilaya zote, lakini na mimi ni shahidi kwamba kasi ya maendeleo ya Ruangwa ni kasi ya kupigiwa mfano katika nchi yetu. Kwa hiyo mna kila sababu ya kumheshimu, kumthamini, kumuenzi kazi zinazofanywa na ndugu Majaliwa na viongozi wenzake, na kusema kwamba tungependa kuendelea kuwa nawe katika uongozi wa jimbo hili na wilaya hii.